Mi naitwa Kevo, lakini mabeshte wangu nijua kama Murage. Hiyo ndio jina nimejulikana sana nayo. Ko Nairobi. Nimeona kama nimeona maskita fulani. Wako wapi? Nimeona, nice, nice, nice. Big up, big up, big up. Huku kuna ocha. Mna ocha huku? Ocha, ocha, hebu nisikie moja ocha. Eh?
Ronda.
We, na hii ocha gani na mna wifi? Ai, Nairobi acha nikwambie. By the way, mko mbele, wasee nyi mko mbele. Nairobi, wasee huenda kukampi nje ya Java. Juko niko tu naweza pata free wifi. So nyi wasee mko mbele, big up sana. Sasa, mimi my age 21. Najua kiplani na kama mzee mzee hivi, but ni jua kali kupigwa tu na sola sana. Mimi nakumbukanga by the way nililelewa Ocha. Nyeri kwanza. Mimi nakumbukanga kwenye tulikuwa tunaishi kulikuwa na hao. Hao yetu tulikuwa na ka fish pond. Alafu tulikuwa budangu alikuwa ameweka na kashamba kamboga hivi, alikuwa analima lima. Basa neighbor, maneighbor wetu walikuwa masonko by the way. So si ndio tulikuwa average tu hapo. So mimi hakukuwa na wasee yangu by the way. Mi hizi venye mlikuwa mnapatana na mabeshte mnamshana na fea, sijui story kaa hizo. Mimi sikuwa na watu wa kucheza nao. So ile siku tulipata TV, I think nakumbuka vizuri ilikuwa 206. Hiyo ndio time ya kwanza mimi niliona TV na stima. So nilikuwa tu na watch movie fulani. Nilikuwa na mseme pita na mbao. Mimi niliona tu mbao inasonga. So niko like, sawa. Nikakaa kidogo, juu mimi nilikuwa sikuwa natoka nje, sikuwa naweza kucheza nao. Nikaendelea, nikaendelea, nikaanza kuonaona sana, nikakuwa interested. So mimi kitu nilifanya, kuna kiti moja nakumbukanga sana ilikuwa ya mbao. Hiyo kiti ilikuwa mzee. Juu hadi nikizaliwa nilipata hiyo kiti. So niliona ilikuwa na mbao, unaona place ukikalia unaekeleanga mgongo. Ilikuwa mbao tu flat. So mimi nilifanya hivi, mimi niliona hii kiti inakaa haina kazi, nikang'oa hiyo mbao. Then nikaenda kwa room ya masangu, nikatafuta ka suitcase kana kakatumiangu sana, kana vumbi na tu cobwebs. Nikasema labda hiyo haitumiangu sana. Nikang'oa wheels. Kutoka kuzing'oa nikazimount, nikazipigilia na misumari. Oh, mimi nikakanyanga, nikaanguka chini. 1 2 1 2 nikaanguka. Then masangu akakuja jioni, akaangalia kiti, akaangalia suitcase, akaangalia hiyo mbao. Hiyo siku nililala nje. Hii ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kulala nje. Na ni ocha saa hizo. Na by the way kulikuwa na deers. Manze ulikuwa unasikia, mimi sijui kama bado ziko, but kulikuwa unasikia hizi fisi. Walai kulikuwa na fisi hizo times. Juu ilikuwa hizo ni ma forest za Aberdare. So fast forward kiasi, nikaingia, nilikuja kuonea Nairobi by the way, form 2. Form 2 ndio nilikam high school. Nilienda chuo fulani inaitwa OJ. Watu wangapi wamesikia Ofafa? Mimi by the way ni product ya Ofafa, Fafa Jericho, kuko Jerry. Saa nilikuwa Complab siku moja, nilikuwa tu naona cheki YouTube videos. So ni ile sijui by accident tu hivi nikacheki skateboarding contest Nairobi, Kenya, Uhuru Park. Ai, kaangalia, nikaenda nikaclick. Kufungua, msee alikuwa number 2 kwa hiyo contest. Apparently alikuwa, nika realize ni msee najua wa chuo yetu. Alikuwa sasa niko form 4. Alikuwa I think form 3 hapo. So mimi nilitoka tu mbio. Nikaenda nikasaka huyu msee. Nikamuuliza manze, ni wewe nimeona kwa YouTube? Akaniambia ati kuna skateboarding Kenya. Kwa like, sawa. Akaanza kunipea ma 1 2, akaanza kunielezea sasa. So the following term, so nilikuwa nimebakisha term moja tu KCSE. Mimi nikaenda nikapanga the following term skuli mandazi. Na kaa kuna kitu ngumu high school. He, mandazi kusurvive bila? Ai, hapana. Hiyo ilikuwa literal hell for us. So nikasema hapana, yenyewe kuna venye hii kitu na feel tu nataka kuown kaboard kangu. So nikasave poke poke nikafikisha 25, nikaenda home midi. Nikaenda nikapigia wasee. So nikaenda kwa internet nikaanza kutafuta, nikaona hizo in Kenya kama kuna skateboarding shop, kuna nini. So nikapata call ya msee moja. Huyu msee nikamuuliza, "Hey, board ni mangapi?" Akaniambia board complete, kila kitu, what what, ni 18,000. So niko like, Ai, ngoja kuni. Na ni mbao by the way. Nikaona hapo hakuna hopes. Kama juu mi yenyewe hiyo pesa natoa wapi? Ah, nikaenda tu Nairobi Sports House. Yeah, sasa hiyo ndio inauzanga vitu za sports. I'm sure maybe mna kadhaa huku. So nikaangalia angalia, nikapitia pitia to my surprise nikapata board inatoka 25. Na hiyo ndio pesa nilikuwa nao kwa mfuko by the way. Hey, mi hata sikufikiria mara mbili. Nikachukua hiyo board, nikaweka kwa paper bag. Hey, manze ushamba manze. Umebuy, una imagine umebuy hizo umetry kuifit kwa paper bag. Nimetembea nao Nairobi, niko na kimna niangalia mbaya, nikatoa tu paper bag, katupa, nikaanza kutembea nao, nikaanza kuishika sasa, kusikia kama mimi ndiye boss sasa. Sa kufika hapo nikaenda kwa Mayant, walikuwa na place hizi cabro, si lami but ni hizi interlocking blocks. I think ni tunazitanga cabro. So nikaenda nikapiga tizi, nikapiga tizi, kuanguka, kuamka, kuanguka. Within 2 hours nikajipata at least nimeget balancing. Nikasema basi niko poa. So hiyo ilikuwa Friday, Saturday ndio sasa nilikuwa naenda Uhuru Park. So mimi nilikuwa najua hivi skateboarding ni ya mababi. Nilikuwa najua hawa wasee wanavaa ni ngoso peke yake ni nini. So nikatafuta ile kiatu niko nayo poa, tisho niko nayo poa, bag, nikaenda Uhuru Park. Kufika pale maisha yogeuka. Nilipata as in wasee, like wasee ni mado, as in don't care, as in wasee hawajali kenye wamevaa. Unapata kiatu ya right imeisha, but left ni mpya. In fact zina mashimo. Na viatu zangu by the siku hizi zote zinakuanga hivyo. Unapata ya left ni mpya, ya right iko tu sawa. So mimi sikuwa naelewa hizi stuff. Then napata wasee wamechafuka. Alafu napata wasee wanaongea tu sheng, unasikia ni sheng ya Dandora, unasikia ni sheng ya Umoja. As in niko like, hawa wasee by the way ni kaa tu, hawa wasee ni kawaida. Sio ni mababi hapa isipokuwa walami wawili watatu hapa. So mimi kitu ilinishtua venye hao wasee walikuwa wanafanya tricks manze. Mimi nilikaa tu kando, hata siku nilikuwa nimeshikilia board the whole time. Si kuingia hapo juu ya venye tu vitu niko na zinafanywa. So nikawatch, unajua hapo pia wewe ni mshy, unakaa tu the new kid nini. After hapo kidogo kidogo nikaanza sasa kupenda, nikasema sasa hii stuff na give it my all man. Lazima nikuwe kaa wasee. Niliona venye wasee wakifanya nikasema hata mimi lazima ni do like hizi vitu wanadu siku moja. So fast forward kiasi, nikaendelea, so nikaanza kuskate kila siku, nikaenda home, as in sasa ilikuwa nimebakisha ngapi? Nimebakisha, ilikuwa sasa after KCSE sasa. Wasee wakienda ma sijui French, sijui ICDL. Mimi nilikuwa tunachukua board na skate. Asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni kila siku. As in nili give it my all. Because mimi nilikuwa najua hakuna kitu kingine niko poa. Nilipenda ile feeling, niliget once nilikanyanga hiyo board. So within time kiasi hivi nikasikia wazee wameanza kusema, hey, by the way msee umeanza kuprogress vipoa manze. Kwa like, hey, by the way kuna venye umeadvance, you know, haraka haraka, si venye tumezoea. Mimi venye nilisikia hivyo by the way, hey, nikasema bas nimepata my end. Alafu by the way kitu kingine high school, as in mimi nilikuwa wale sijui kama kuna msee alikuwa hapa hivyo, but mimi nilikuwa wale wasee kuna nakaa hizi ma cliques kama wale wasee wa cool ama wale wasee wa jam session, wale wasee maob, yani wale wasee tu wazii, yani wasee ma popular high school. Mimi siko hata mmoja hivyo, cause mimi sikuwa na fit in. Mimi nilitry by the way. Nikaenda niko like, hey, by the way manze maisha imenikalia, wasee wanakucheka, unaenda ati siku ya funky umetokea, list inasoma unarudi daro, daro inakucheka manze. So uko like hizo my embarrassment manini. So mi nilikuwa nishajua like in life mi nishakuwa loser, stai make it, masomo puff, sports nothing, zero. But nikasemaje, mi nitafanya tu kenye niko nayo. Kenye niko nayo ni hii kuni. Hii ndio tu niko nayo. So nikasema mi wacha tu ni give my all juu hii ndio nasikia poa, nione venye itanipeleka. Kula chini nayo. Ah, mchanga lazima ulambe. Ah, hapo hakuna tafadhali. Kwanza nakumbukanga mark yangu ya kwanza, hata sasa niko nayo. Hapa hivi. Ndio ilikuwa ya kwanza, ilikuwa siku ya tatu tu hivi. Tuliendanga hizi Kuboma Hills, kunaitwa Kile. Manze nilienda kudondoka board kama mat. Makosa, sijaifanya makosa kama hiyo tena. As in nilikula lami usiku hata sikulala, ilikuwa imefura, ilikuwa Ilikuwa tu haikauki, ilikuwa ni kidonda. But nikasema ni aje kwenda home, wasee wako like sasa ona ushaanza. Auntie yangu kwanza, kuna auntie yangu fulani anakuanga mtiaji hapo. Yeye alikuwa kwanza kurub it in. Akasema sasa una ushaanza kujiumiza, unataka kujiumiza mgongo, sijui jivunje mikono. Mimi nikasema ni sawa tu mimi yenyewe. Niambieni kitu kingine naweza fanya basi. But then niliwauliza, naweza fanya nini ingine? So, ai manze hapana, hiyo joto hapana. Simameni tena. Simameni juu, simameni juu. Msijali, next time tutaitisha fans. Zinakaa next time. Tawasee Nax. Aha. Sasa tunaweza keti sasa. Tame inaniishia. Sawa. Winners train, losers complain. Haya, mi venye nilipigiwa hiyo phone, venye nilipiga hiyo phone, nikasema, nikaambiwa board ni 18K, ningesema, ha, sina hiyo pesa, siwezi afford, so nifanye nini? Niachane nayo. Nikae tu hivyo sasa nianze kutafuta kitu kingine ya kufanya. But hiyo pesa kidogo nilikuwa nayo, hiyo 25, niliamua kutry, niliamua kuanzia small. By the way ni kustart small cause by the way ukanipatia hiyo board sasa ile nilianza nayo, ai, siwezi fanya kitu nayo kusema tu kweli. Hata siaminingi nilisurvive na hiyo board for 3 months. So like ningeanza kucomplain, nianza kusema oh sijui equipment, oh sijui sina board, oh hakuna sijui place ya kunini. But instead niliamua kuturn that little thing I had. Na ndio maana hadi leo niko hapa tu mbele yenu naongelesha. Cause ile kidogo nilikuwa nayo niliamua kuinvest into hiyo board. Ilikuwa mchinku mbaya, ilikuwa hata inakaa watoi, but eventually imeniweka penye niko saa hii. Singekuwa mbele yenu kaa ningeanza kucomplain ama ninge shatter my dreams just cause nimeget discouragement. Build your body, build your character. High school nilikuwa na shida ingine moja. Mi nilikuwa try kuwa kaa wase wengine. Ile like naona, hey, ule msee anakuanga mcool, sijui ufanya nini. Ule msee sijui ndio wako na my latest dance moves. By the way siwezi dance, sitadanganya. Siwezi dance hadi wa leo. So mimi kwa like, hey, hao msee ndio jump nini ni dance style poa zikitokea. Kumbuka hiyo time sijui ilikuwa Gala Bubble. Wase ndio walikuwa nazo. Kwa like, hey, manze ule msee anakuanga mcool juu ya hiyo. So mimi hadi nikatry kwenda jam session. Manze nilichukia hiyo day, sikuwa irudi tena. Cause mimi nilifeel si fit kabisa. So nikaamua, but the minute niliamua kuwa my own self, yani like kufuata kenye roho yangu inaniambia, ni try kutafuta kenye niko good at, ni be my own me, as in nitry kujifigure out. Hiyo ndio time nili make it by the way. But every other time nilikuwa na spend nikitry kuemulate hawa wase walikuwa, as in hawa wase walikuwa na those kuya kuya characters, you know, kutry ati kuwa, by the way, wase walikuwa wanapenda, ilikuwa maob. I think hiyo time ndio kuwa ob ilikuwa popular hata kwanza chuo yetu. So ulikuwa unatry kuwa ati hawa wase wa kuvaa masilver, mkienda huko nje, ni ndio, sijui mko marende and stuff like that. Ni try mazee, but bado wase walikuwa na look down upon. Cause ya nini? Cause mimi sikuwa try kuwa, nilikuwa try kuemulate wase na nilikuwa na fail every time nikitry kufuata wase wengine. So kenye uko nayo itumie, build wewe mwenyewe. Build, ujibuild wewe mwenyewe kaa huyo, utry kufigure out, ujiulize, by the way, mi ni tuseme James, eh? Mi James ni nani? Napenda kufanya, as in, nini napenda, nini na feel nikaa, as in, truly inaweza nipea my happiness. Una get? Utry kujifigure out who you are. You know, ako na anaweza taka kuniona hapo nje on anything, skateboarding, like maybe una feel kuna place una feel uko star, kama venye uko na passion by the way ya kufanya kitu, but hujui venye uta go about it, like hujui venye uta face your pero, mwambie by the way manze, kuna venye inanilemea, kuna venye nataka kufanya hii and all that. Tuko available, tuko hapa, tuko free, mnaweza come anytime tuongeleshe on a personal level, skateboarding related, not skateboarding, anything, tuko too free. So thanks for your time na manze, shukran tu mbaya.